Mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Hata kwa siasa za Kenya ni hoja ambayo inadhihirika wazi, bunge la Senate na lile la taifa likishuhudia wabunge wenye uhusiano wa familia, ndugu, wakwe na mashemeji wakihudumu hata kwenye kamati moja bungeni. Je, ni kina nani hao? Leo kwenye makala ya Ridhaa Bungeni, mwanahabari wetu Jeff Kirui anatung'amulia.
Bunge la 12 limeandikisha idadi kubwa ya wabunge wenye uhusiano wa kinasaba kutoka ndugu, wakwe hadi mashemeji. Kati ya wabunge wote 384 waliochaguliwa, yaani wabunge 290 na wawakilishi wa kike 47 pamoja na maseneta wote 47, wabunge 10 kati yao wana uhusiano wa kifamilia. Miongoni mwao ni familia ya Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, ambapo wanawe wawili wanahudumu kwa muhula wa pili bungeni. Raymond Kipruto Moi ambaye anahudumu kama mbunge wa Rongai kaunti ya Nakuru na kakake mdogo Gideon Kipsiele Moi, seneta kwa muhula wa pili wa kaunti jirani ya Baringo, wote wawili wakichaguliwa kwa chama cha KANU.
If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be noisy.
Wengine ni familia ya Wetangula ambao sawia wanahudumu muhula wa pili. Moses Masika Wetangula akiwa seneta wa Bungoma na Tim Wanyonyi kakake akiwa mbunge wa Westlands. Wetangula ni kinara wa chama cha Ford Kenya na Wanyonyi alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM.
You can do nothing. This is bunge.
Kisha familia ya Kajwang' ambao pia wako muhula wao wa pili. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' na ndugu yake TJ Kajwang' mbunge wa Ruaraka. Wawili hao ni ndugu wa baba mmoja, japo mama ni tofauti. Moses Kajwang' alichaguliwa baada ya Otieno Kajwang' kakake mkubwa kufariki mwezi Novemba mwaka 2014. Wanaohudumu muhula wa kwanza ni seneta wa Kitui Enoch Wambua na dadake Edith Nyenze, mbunge wa Kitui West. Edith Nyenze alichaguliwa kufuatia kifo cha bwanake Francis Nyenze. Lakini ni bunge la taifa ambapo utapata visa vya kusisimua zaidi.
There is no community that produces titles.
Mheshimiwa Hillary, Mheshimiwa Hillary, please.
Mashemeji wakihudumu hata kuchaguliwa kwa kamati moja na wote wawili kutoka vyama hasidi siasani. Mbunge wa Kipkelion West Hilary Kosgei wa chama cha Jubilee na mwenzake wa Kasipul Charles Ong'ondo Were wa chama cha ODM ambao wake zao ni dada. Na japo sera zao za kisiasa ni tofauti kama ardhi na mbingu, uhusiano wa kinasaba umewatia pingu hata kuchaguliwa kama wanachama wa kamati kuhusu mazingira bungeni. Na ukistaajabu hayo, kunao wakwe wanaohudumu katika bunge la taifa. Ni mbunge wa Belgut Nelson Koech na Mavia mbunge wa Bomet East Beatrice Kones, mkewe aliyekuwa waziri wa barabara marehemu Kipkalya Kones, wote wawili kutoka chama cha Jubilee. Hata hivyo, si jambo geni kwa familia moja kuchaguliwa bungeni. Jaramogi Oginga Odinga na mwanawe Raila Odinga walichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya mwaka 1992 kuhudumu bungeni. Na mzee Jaramogi Oginga Odinga alipofariki mwaka 1994, mwanawe Dr. Oburu Odinga alichaguliwa kwenye uchaguzi mdogo akijiunga na ndugu yake mdogo Raila Odinga bungeni. Bunge hilo la saba likishuhudia pia aliyekuwa mbunge wa Butere Martin Shikuku na ndugu yake Lwali Oyondi wakati huo akiwa mbunge wa Nakuru. Katika bunge la tisa, Rais Uhuru Kenyatta wakati huo akiwa mbunge wa Gatundu South alihudumu bungeni na binamu yake Beth Mugo ambaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Dagoretti. Kulikuwepo pia na mbunge wa Kamukunji Norman Nyaga na ndugu yake Joe Nyaga ambaye alichaguliwa kuwa mbunge wa Gachoka, hivi sasa likitambulika kama Mbeere South. Baba yao Jeremiah Nyaga alikuwa waziri katika serikali za rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Kwenye bunge la 10, kinara wa ODM Raila Odinga wakati huo akiwa mbunge wa Lang'ata alihudumu na mbunge wa Migori John Pesa.
Wawili hao wakioa kutoka familia moja. Na pia kukawa na aliyekuwa mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo na kakake Raila Dr. Oburu Odinga ambao pia walioa kutoka familia moja. Kwenye bunge la 11 aliyekuwa seneta wa Narok Stephen Ntutu
Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu
na kakake mdogo Patrick Ntutu, wakati huo mbunge wa Narok West, walihudumu pamoja bungeni. Jeff Kirui, KTN News.